Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League ambao tumetoka kuutazama siku ya leo kutokea katika uwanja wa KMC Complex ni mtanange ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, ambapo mchezo huu umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Simba umeweza kufurahishwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC, like video yetu alafu tuende kwenye comment section katuambie, je, kwa upande wako wewe ni mchezaji gani anayestahili kuwa man of the match katika mchezo wa Simba dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC? Sasa fahamu klabu ya soka ya Simba ndio waliokuwa kwanza kujipatia bao katika dakika ya 25 kupitia kwa Awesu Ali Awesu mara baada ya Steve Mukwala kuweza kumsetia mpira na Awesu Ali Awesu akaweza kuwafunga waajiri wake wa zamani. Lakini katika dakika 38 mchezaji Shomari Kapombe Show Me The Way aliweza kuchezewa rafu ndani ya box na mwamuzi wa kati akaweza kupuliza kipenga na kuamuru kuwa mkwaju wa penati, na tunashuhudia penati hiyo ikaweza kupigwa na Jean Charles Ahoua katika dakika 39 na kuweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la pili. Mpaka kipindi cha kwanza klabu ya soka ya Simba walikuwa kifua mbele kwa mabao 2-0. Katika kipindi cha pili, Valentino Noma miongoni mwa mafubeki ambao ni hatari kweli kweli aliweza kumpa pasi mchezaji Edwin Balua dakika 67 akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la tatu, na kabla mpira kumalizika dakika 70 Jean Charles Ahoua akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la 4 na ni bao lake la pili katika mchezo huo. Lakini fahamu Jean Charles Ahoua ameweza kufikisha magoli 5 mpaka sasa katika ligi kuu ya NBC, na mpaka dakika 90 zinamalizika basi mnyama Simba alikuwa kifua mbele kwa mabao 4-0 dhidi ya KMC. Fahamu mara baada ya mchezo huu kumalizika, tunaona kwa sasa klabu ya soka ya Simba ndio vinara katika msimamo wa ligi kuu ya NBC wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 8, wakitoa sare mchezo mmoja na kupoteza mchezo mmoja. Simba ndio klabu ambayo imefunga magoli mengi wakifunga mabao 21 huku wao wakiruhusu magoli 3 wakiwa na alama 25 kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Sasa mara baada ya mchezo wa Simba Sports Club na klabu ya soka ya KMC kumalizika na klabu ya soka ya Simba kuweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa magoli 4-0 kupitia meneja habari wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Ahmed Ali, kwa upande wake naye pia ameweza kutoa neno kwa ushindi ambao Simba wameweza kuupata na kukaa kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya NBC. Cha kwanza, Ahmed Ali ameweza kuwaposti wachezaji wa klabu ya soka ya Simba wakishangilia magoli yao, kisha akaandika hivi: tumemkaanga vibaya mno mama mwenye nyumba, akimaanisha kwamba Simba wameweza kuifunga klabu ya soka ya KMC ambao ndio ambao wanaumiliki uwanja wa KMC Complex ambao ndio Simba wanaotumiaga kuchezea mechi. Kwa hiyo wamemkanda vibaya mno mama mwenye nyumba hapa, akimaanisha kwamba Simba wamemfunga KMC vibaya mno. Lakini kupitia mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba na rais wa heshima wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji, kupitia mtandao wake wa kijamii, yeye ameweza kujiposti yeye mwenyewe akishangilia ushindi ambao Simba wameweza kuupata, kisha akaandika hivi: hongera wana Simba, ushindi dhidi ya KMC. Hongera kwa wachezaji wetu, benchi la ufundi sambamba na mashabiki kwa kujituma na kuonyesha moyo wa ushindi. Tunaendelea kujenga safari yetu ya mafanikio. Simba nguvu moja. Huyo ni mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji akipendezwa na ushindi ambao Simba wameweza kuupata dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya KMC. Kwa hiyo bado Simba wanaendelea kuijenga na kuisuka Simba mpya ambayo itakuwa ikitoa ladha na burudani kama hizi ambavyo Simba wanafanya kwa sasa. Ikumbukwe Simba kwa sasa ndio vinara wa ligi kuu ya NBC. Nini maoni, nini mtazamo kwa hiki ambacho amekisema mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Gulam Dewji? Unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kudondosha maoni yako.